Mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, ninakukaribisha tena katika kipindi changu cha Harakati za Kitaa. Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwana harakati na harakati zangu za kitaa. Unajua nini bwana? Vijana Power sisi huwa hatushindwi na jambo. Kwenye kupaza sauti tunapaza, kwenye kuongea tunaongea, kwenye kufundisha tunafundisha, pia kwenye kujenga tunajenga. Tunapita kila sehemu. Najua lazima kwako iwe ajabu kidogo. Na wasalimu ndugu zangu wa Kenya, Uganda, Congo, Canada, Burundi, Amerika, Tanzania home. Bila kumsahau mtu ambaye ananipa nguvu, ananipa jeuri leo hii navimba kila sehemu napita. Chidi director kutoka Marekani, boss kama bosi. Saruti kwako. Leo katika harakati zangu za kitaa nimetokea maeneo fulani hivi kwa wana hapa, napiga nao story mababa zangu. Najua sio kila anaofanya biashara ya kuokota makopo ukajua na matatizo ya akili. Hapana, kuna vitu vimemsibu mpaka kafikia hapa. Kwa hiyo usibanduke kwenye TV yangu hapo ya Vijana Power TV kuanzia mwanzo wa kipindi changu mpaka mwisho wa kipindi changu, ili ujifunze, tujue nini kimewakuta na kwa nini sasa hivi wapo hivi.
Vijana Power.
Shikamoo Faza.
Marhaba mwanangu.
Kwema.
Kwema mama.
Shikamoo Faza.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Uko bie?
Nipo bie kabisa.
Okay.
Mimi leo nimefurahi kuwatembelea mtaani kwenu ili kujua na kuwafahamu ni kitu gani ambacho mmekutana nacho au ilikuwaje mpaka mmefikia hapa.
Okay. Mimi tumefikia hapa kwanza kwa wito hii channel. What is the channel you can calling see because I don't know which channel. Which one you calling? Kitu gani inaitwa?
Aha. Kwa nini channel hii inaitwa Vijana Power TV, inapatikana YouTube. Na sisi Vijana Power tunashughulika na masuala yote ya jamii, vijana, wazee, walemavu, yani masuala yote yanayohusiana kwenye jamii sisi tunahusika nayo.
Ah, sawa, nimekuelewa. Uko vizuri.
Sawa.
Sawa. Na mimi mzee wa Gongo la Mboto. Sawa. Ndio Gongo la Mboto ndio wilaya yangu. Nini wanaita hii ndio mitaa yangu ya Gongo la Mboto. Sawa. Napenda sana hii channel ya Power nini?
Channel ya Vijana Power.
Channel ya Vijana Power. Naipenda kwa sababu imejumuisha na wazee na vijana na watoto na vilema. Iko safi sana. Naipenda hii channel, kidogo inatembelea huku sisi kwa vijana wengine na wazee wengine ambao hatujulikani huku. Kidogo inatuwezesha tunaanza kujulikana. Okay, another talk.
Sawa Faza, mimi nikushukuru kwa jinsi ulivyojitambulisha makazi yako, na nashukuru sana kwa kuipenda chaneli yetu Vijana Power TV. Sisi tupo kwa ajili ya jamii nzima, nikizungumzia vijana, wazee, watoto hadi walemavu na vikongwe. Baba, ningependa kukufahamu kwa kifupi.
Naitwa Sururu Saidi hapa.
Ndio.
Nipo tu, sielewi elewi. Naokota machupa ndio kazi yangu, lakini sielewi na kulala mwenyewe na kujua mwenyewe.
Hivi babangu, unaweza kutuambia sisi vijana wako ilikuwaje mpaka ukawa kwenye hali hii?
Da. Yani imetokea kwa shida zangu nilivyoondokewa na wazazi wangu walivyonipotea, ni hao hao. Sina ndugu, yani sina baba, mama kafa, baba kafa, yani nipo tu, yani sielewelewi ninavyoishi, lakini ninaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndio hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hauna familia yoyote inayokuzunguka kwa sasa?
Sijui huko mkoa nilikotoka na Chingwea, nimekuja huku na gari ya kudandia kuja kutafuta maisha, ndiye haya nimeyapata maisha ya kokota chupa na chupata naridhika, nikikosa navumilia au naomba, nipo tu.
Baba, ukufikiria labda kufanya biashara nyingine, labda kuuza nguo za mitumba au kuuza matunda au kufanya biashara nyingine yoyote tofauti na hii?
Ni Uwezo wa pesa unaweza kufanya biashara, lakini sina pesa ya kufanya biashara. Nitaanza vipi kufanya biashara kati sina kitu?
Baba, tungependa kufahamu historia ya maisha yako kiufupi, maisha ya mwanzo kabla hujaja kwenye jiji la Dar na kufanya hii biashara. Yaani huko ulipotoka ulikuwa unaishi maisha gani?
Huko nilikutoka nilikuwa na wazazi, nilikuwa nalima kinachopatikana ndio hivyo tunakula, na kijijini sana huko Ruangwa, Lindi huko kwa Majaliwa huko polini polini huko na Njilinji
Ndio.
huko na Njilinji huko kwenda kwenda huko ishi ishi, mara ile wakubwa zangu, mara ile alifariki baba mama, tukabaki mimi na kaka zangu, mara kaka yangu mmoja kafa, mara wa pili tena kafa. Basi tena nikabaki na wajomba zangu. Wajomba zangu wenyewe manyanyaso mengi. Mimi nikajitia ndani ya Dar es Salaam kuja kuangalia chochote kitu nitafikia kokote. Hadi leo naishi kwenye mibanda, naishi kwenye mibanda hivyo hivyo hadi leo sieleweki kama nimelogwa, lakini sijalogwa, ni Mungu mwenyewe ndiye anaupenda.
Mama zunguka huko Kapelo.
Lakini bado nipo, maisha yangu naona yapo vile vile, sibadiliki wala sipati nini. Ninachopata hela ya kula, riziki ndogo ndogo, hadi tumeingia kwenye mambo mengine ndiye ugumu tupu.
Pole sana babangu kwa mkasa wako, maana maisha yako kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi imekuwa ni mitihani. Kwa pole sana, Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akupe subira, ipo siku hata kutoa kwenye mitihani hiyo.
Inshallah. Ni ishara ya dadangu, ndio hivyo, sina jinsi. Kama hivi nipo kwenye chama chenu gani, TV gani?
Vijana Power TV.
Kuna Vijana Power na kushukuruni kuja kututambulisha kama hivi, kujieleza chochote kitu, unaweza kutetewa na chochote kitu, ndio hivyo. Lakini maisha yetu ndio haya, yani hatujielewi, yani hatuna kampani, kuna mtu kusaidia, wana ndugu hawapo, wanaweza kuwepo lakini hawana habari na wewe, wanajua wanakudharau tena, washakuona chizi, unavuta madawa, nakula bange.
Ndio. Unatumia madawa? Hayo madawa hayakuasili?
Mi ni asili bange ni asili, ndiye napata akili ya kazi, napata nguvu ya kufanya kazi.
Hivi ukipata nafasi babangu, labda useme utoke hapa uende bungeni, kwamba mkae kikosi chenu wote cha okota makopo uje wakuteue wewe uende bungeni, una lipi la kwenda kuongea na Mama Samia?
Naweza kuongea mama, mimi bwana Mama Samia, naweza kumsalimia Mama Samia, salamu alaikum. Alaikum salam. Mama, mimi na shida fulani, au kwenda kutoa wazo bungeni au kufanyaje,
Yaani labda wakikuteua wewe katika mnaokota makopo katika jiji la Dar, wakisema wewe uende bungeni ukaongee na Mama Samia, ukaombe au ukatoe wazo.
ukatoe wazo ili kuna kitu umefikiria. Mama Samia anakuja kama hivyo nilivitoa salamu salamu,
Kwa msaada wako wewe utawasaidia waokota makopo wote. Ina maana kwamba ndio prosesi zake anazoongea huyu. Ina maana kwamba wewe ujio wako wa kwenda kwa Mama Samia Suluhu kuweza kuungania production wewe na mwenyewe unajitetea wewe mwenyewe na wenzako pia.
ili niwatetee wenzangu na nijitetee na wenzangu pia.
Ina maana kwamba msururu unakuwa mmoja, kinatakiwa kitu ambacho kufahamisha.
Okay. Ndio hivyo, kutoa makopo tunaokota kama makopo ili tusikose riziki, tusikue na tamaa na vitu vya watu, ili utumie nguvu yako inavyokutuma, unachopata ulizike. Ndio iko mpata 2000 3000 unalizika, umekula usiku unatafuta. Huyu kafunga banda lake na wewe umeenda kuegesha kwenye banda lake, kumepambazuka, unaamka Unaenda kufanya kazi zako tena zingine.
Baba, changamoto zipi ambazo unazopitia katika kazi yako ya kuokota makopo? Kwa sababu inasemekana kwa mtazamo wa wananchi kwamba asilimia kubwa wanaokota makopo ni wezi. Changamoto zipi wewe unazozipata?
Mtu mwingine ana imani, akikuta sufuria, akikuta ndoo anachukua, akikuta hiki anachukua. Sasa kwa watu wengine ni imani wanatupakazia wana mtaa, tuonekana wote wale wale, onekana ukuta makopo wezi, ukuta makopo wezi. Lakini kwa wengine kitu hatuchukui bila kuomba. Bwana, hiki kina kazi, hiki kiache kina kazi, unakiacha. Hii chukua, kwanza huku, toa toa mitakataka yote.
Mimi kama mwanao nikisema labda nikushauri babangu katika vitu unavyovitumia, umeniambia unatumia madawa. Nikikwambia leo baba, naomba upunguze madawa kwa ajili ya kuifanya afya yako iwe nzuri, utakuwa tayari?
Tena nitakushukuru kwa sababu ninapenda niache kitu, nimekiingia kitu kisioachika, kuacha kwake tabu.
Ushaenda hospitalini labda kutafuta madawa?
Sijawahi kwenda, lakini ninapenda niende nikaache hiki kitu, nianze kunywa dawa, nibadilike kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Muulize swali lingine, hawezi kuacha hivi mpaka aende hospitalini.
Sawa. Basi mimi kama mwanao, kama kijana wako wa Vijana Power, nilikuwa na kuomba au na kushauri, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kusaidia watu, tupo kwa ajili ya kufundisha jamii. Baba, ungejaribu kwenda hospitalini au kwa sehemu yote ambapo unajua kuna uwezo mimi wa kunishauri, yani ukapata ushauri uliokuwa mzuri ili wa kukonvinsi wewe kuingia kwenye matibabu yao na ukaacha.
Niwe na kampani ya kwenda kunisisitiza ili nipate huduma hiyo, ili Mungu anisaidie niache madawa, ili nifanye kazi zangu kama nilivyofanya, ili wanipende.
Sawa.
Vijana Power.
Kwako baba, unazungumziaje kazi ya kuokota makopo?
Hawa wakota makopo wamenifanyia tatizo kubwa sana kwangu. Sawa, nilikuwa naweka ndoo za maji chooni, si ndio, zinakaa nje pale, si ndio? Wakawa wakija nyumbani, hata sufuria nikiweka kubwa, si ndio? Wanakuja na roba kubwa sana, si ndio? Hata wakija kuna wajukuu zangu kama hawa wadogo wadogo. Umeelewa? Wakija sasa wale sasa hawakote chupa na makopo, wanachukua sufuria wanaweka ndani. Wachukua ile ndoo ya chooni, mpaka sasa hivi nibaki na ndoo moja. Natafuta ndoo ya kwenda kuogea, imebaki ndoo moja. Na pangaji watatu, sawa, na nyumba yangu na vyumba vinne. Umeelewa? Sasa nitapataje uwizi? Sasa mimi kuna siku moja nikategesha. Nikaa nakunywa maji haya uhai hai, nikaweka machupa.
Wanakufanyia hivyo kwa sababu mwizi mwenyewe.
Nika asitaki kuongea na wewe. Sasa anaongea na producer. Nikategesha pale, nikategesha hapa, nikategesha hapa, nikategesha hapa, nikategesha hapa, nikategesha kule. Nikalala, nikaweka na ndoo vile vile zimekaa za chooni hazina maji, si ndio? Ni wajio hao wanakuja kuokota makopo, wanakuja kutaka mali zangu ndani huku mtaani. Hata ina maana hata kama nyumba imekuta wazi wanaweza kaingia ndani, si ndio? Lakini bahati nzuri nikamkamata mmoja, akakokota zile chupa anazotegesha, kaokota. Sasa kaingia huku chochoroni ndani, kuna uzio kwangu, kuna nimetengeneza michongoma na mabati, si ndio? Akakuta beseni zimepasuka pasuka, akatia kwenye mfuko, akakuta beseni liko zima jekundu. Lile mtoto kajifungua juzi tu ndio anaogeshewa, lakini mama kutokana kajikumbusha mtoto akaleka pale, wao akaichukua akatia mfukoni. Lakini mimi kutokana nilikuwa chooni, nilikuwa namchungulia kwenye kitobo, nikawaona, si ndio? Nikamwona yule mtu mmoja tu, nikamkamata bwana, nilivyomchapa, lakini nikasema nakupiga kimya kimya, sikuiti mwizi, si ndio? Nikampiga, nikampiga, kaomba nisamee, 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 si ndio? Nikatoa vile vitu vyote vile, si ndio? Nikaviacha pale beseni nzima, yale beseni yangu alikuwa yamevunjika yale, nikamwachia. Sasa nikamwambia hapa tena, waambie na wenzako usije tena hapa na mambo yako. Umeelewa? Kuja na mambo mengine, si ndio? Ndio mwanzo mpaka sasa hivi na mtego mmoja mzuri sana wa kuwatega wakota makopo.
Vijana Power.
Sawa. Sasa Mshua, mimi naomba niongee kitu kama kijana wako wa Vijana Power TV, na kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kufundisha na kuelimisha jamii.
Inshallah.
Sisi hatupo kwenye jamii kwa ajili ya kuipotosha au kuvunja jamii ya amani. Pombe kali Inakuasili mapafu. Kwa mimi ninavyojua, sijasoma sana science wala sijasoma kabisa, lakini mapafu kwa mwisho wa siku
I know that if you can see mapafu is my body inside, you can looking, you can see. Because I told you something.
Una mapafu ya plastiki.
Well, white can clap you your mouth. Anti, nisikilize, mimi nimezoea mwaka 1971. Nadhani wewe hujazaliwa bado, mimi na miaka 50 sasa hivi. Toka nianze kunywa gongo mpaka sasa hivi na miaka 50, na miaka mingapi toka ninywe gongo?
Mingi sana.
Toka nianze kuvuta bange, mimi nimesika, mimi na wewe nani anaoliga strong?
Mungu anakupenda.
You know what? Yeah, like that. Yeah.
Okay, mimi naomba niwashukuru sana. Baba unaitwa nani?
Naitwa mimi Fadhili Muhammad Kisere.
Shukrani sana mzee wangu. Naomba nikushukuru. Faza pia naomba nikushukuru. Una lipi la mwisho kwa waomba wa Tanzania au kuomba sisi Vijana Power?
Vijana Power mmenifanyia mambo mazuri ya kuja huku kututambulisha kama hivi. Mungu akubarikini. Sema ndugu yenu nina shida tu, sijakula. Mchana mwema.
Vijana Power.
Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakushukuru sana kuwa na mimi mwanzo wa kipindi changu mpaka sasa hivi ninapofika tamati. Na kama mlivyoona kipindi cha wiki hii au kipindi changu cha leo kwenye TV yenu, tulikuwa tunataka kujua wanaokota makopo sababu ni nini. Fazangu hapa katoa mkasa ambao ni mzito sana. Unajua ni kitu ambacho sijawahi kufikiria kwamba waokota makopo wanakuwa na sababu au kuna kitu kinawasukuma mpaka wanaingia kwenye biashara hizo. Ameingia kwenye biashara hizo kwa sababu matatizo aliyokuwa nayo ni mazito. Tumesikia, haina haja tena ya kusimulia. Pia mtazamaji wangu, sio wote wanaokota makopo basi ni wezi. Hapana, wenyewe wamesema kuna makundi haya, kuna mwizi na kuna yule anafanya biashara kwa ajili ya kutafuta riziki ale. Kama hivi mjini ana ndugu, anafanya kazi, baadaye anatafuta banda la watu, analala. Na nachompenda, nachomshukuru Mwenyezi Mungu, ameongea ukweli wake. Yeye ni mwasilika wa madawa muda mrefu, pia anakunywa pombe kali. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kumsaidia kwa ushauri, pia kumsaidia kwa chochote, au kumtoa sehemu hii na kumpeleka nyingine kwa ajili ya kupata tiba, naomba uache komenti yako hapo kwenye TV yako, andika kile kilichokugusa, ongea na wananchi kama sisi tunavyopaza sauti. Vijana Power tupo kwa ajili ya kupaza sauti, tupo kwa ajili ya kuelimisha, tupo kwa ajili ya kusaidia. Wala tutokubali kuona jamii inaharibika na sisi tukawa macho. Niwashukuru sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Rwanda, America, Tanzania home. Nakushukuru sana bosi wangu Chidi the Director kutoka Marekani. Unanifanya mpaka leo nipo mbele ya kamera naifanya kazi yako vizuri. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa pumzi ili uendelee kuwa na moyo wa kusaidia vijana, maana bila wewe sisi tusingetembelea vijana, bila wewe sisi tusingeelimisha jamii. Ni wewe pekee ndo unafanya sisi tunaelimisha jamii hapa sasa hivi, tunatengeneza jamii, tunawapa moyo watu ambao wamekata tamaa. Asante sana Chidi Director. Kwenye kamera yangu yupo toto la kindengereko, mtoto mtu mbadi, jitu jeusi, Masunda Boy. Tukutane tena wiki ijayo kwenye kipindi kijacho.